Tunawashukuruni sana, lakini tunaomba muifanye Ruvuma kuwa kama makao yenu, na tunatamani kila mwaka mahafali haya yafanyikie katika mkoa wa Ruvuma. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, mkoa wa Ruvuma tuko tayari kuandaa mahafali haya muda wowote, iwe jua, tuna uwezo huo wa kuandaa mahafali hayo na tuna uzoefu kubwa wa majira yote hayo. Lakini kwa namna pekee niwashukuru sana Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambapo katika mkoa wa Ruvuma tunavyo vituo vitatu, viwili vinafanya kazi vya kufanya mtihani, lakini tunakamilisha kimoja katika wilaya ya Mbinga ambapo kipo Songea mjini, lakini kiko Tunduru. Niwashukuru na kuwakaribisha sana majirani zetu ambao wametoka mkoani Njombe na nje ya mikoa mingine kuja kushiriki nasi katika shughuli ya leo. Sina shaka kwamba wale wote ambao mmesafiri aidha kwa njia ya basi, magari binafsi, lakini kwa usafiri wa ndege, mmekuja salama, na niwaombee kwa Mwenyezi Mungu mtakapokuwa mnarudi, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri ili muweze kurudi salama. Sisi wana Ruvuma tumefurahi sana katika kuja kujumuika nasi na kuleta haya mahafali kubwa katika mkoa wetu, na nikipongeze sana Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kumaintain na kutunza uwanja huu ambao sisi kwetu wana Ruvuma ni fahari yetu na majambo yetu mengi tunayafanyia hapa. Baada ya kusema hayo, nimshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Waziri Mkuu mstaafu, kwa kukubali kwako kuja kushirikiana nasi. Tunakushukuru sana na karibu sana. Na ninajua wewe ni mwananchi wa mkoa huu. Leo hata kama mahafali yakiisha hautaondoka, lazima kidogo tukutembeze, tukupeleke kule viwanja vyako vya zamani vya Mbamba Bay, lakini Tunduru na sehemu nyingine, ili upate angalau pumziko kabla haujarudi. Lakini na wale wageni wengine wote msifanye haraka ya kurudi, sisi tupo tayari kuwahudumia, na nina uhakika kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenyeji kwamba hakuna mgeni yote ambaye amelala nje au amekosa chakula, kwa sababu tulijiandaa kwa shughuli hiyo.